Asifiwe. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ninawakaribisha mahali hapa. Hapa ni Maximum Healing Center. Tuko live kwa TV ya Nzolefu. So wewe unaangalia mahali pale, naomba ukaweze kuweka masikio yako mahali hapa, ni kwa ajili ya neno ambalo tunaenda kulinena siku ya leo. Leo hamutanipata nikihubiri mahali hapa kwa sababu niko na rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, tulianza pamoja na yeye mpaka pale mahali ambapo Mungu ametusaidia tumefika. So ninataka tukaweze ama nataka nikaweze kumkaribisha akaweze kuendelea. Kwa hivyo nataka kuomba kanisa ikaweze kusimama ili kwamba tukaweze kumkaribisha huyu ndugu yetu mahali hapa, si mwingine ni Pastor Festus Ngoka. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu. Amen. Karibu ndugu yangu, endelea. Mungu akubariki.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Watazamaji wangu, karibuni kwa ibada ya asubuhi ya leo. Tuko live katika Nzole TV. Nami nawaombea Mungu utabarikiwa kwa neno la Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu ni Mwinjilisti Festus, international preacher wa gospel dunia nzima, na leo umenipata live, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Hatutaangalia wakati wala nyakati, kwa maana Bwana anatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumekuwa na mkutano siku 5. Leo ni siku ya 6, mtaa wa Maka Likoni, na nawakaribisha nyote sehemu ile. Mungu awabariki sana unapofika pale. Tuko na uinjilisti pale, tuko na ibada ya jioni, tuko na open air ya nguvu na mtumishi wa Mungu Nixon Charo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu piga makofi kwa Bwana, vigelegele, shangwe. Hizi ni nyakati za hatari. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati mbaya. Hizi ni nyakati zile za mwisho. Haleluya. Kanisa limepigwa mwaka huu 2026. Kanisa linachezewa, kanisa limepigwa, washirika wamepotea, washirika wamepigwa, hawana imani tena. Lakini mimi nimekuja leo kukutia imani tena. Nimekuja kukwambia simama, simama muone Bwana, simama muone Bwana, maana nimekuja na imani nyingine, imani ya mwendawazimu. Haleluya. 2026 ni mpaka uwe na imani ya mwendawazimu. Haleluya. Imani ya mwendawazimu. Mwendawazimu ajali, mwendawazimu ajali, mwendawazimu hasemi uongo, mwendawazimu hana mashaka, hana wasiwasi, hajifuniki neti na hashikwi na homa. Haleluya. Kanisa la leo limepigwa, maana linakosa imani, maana halina imani, linapenda maombi tu ya maji, linapenda maombi ya chumvi, linapenda maombi ya mafagio. Hawana muamini Mungu, wanaamini mafagio. Haleluya. Nimekuja tu leo nikwambie Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Madamu leo tumekutana, kaa na imani ya mwendawazimu. Mimi ninayo imani ya mwendawazimu, maana tumekaa mtaa wa Maka siku 5 tukihubiri Injili na Bwana tuko naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaimba wenyewe, tunahubiri wenyewe, tunaombea watu wenyewe, na hakuna hata mtu mmoja anayetusapoti. Lakini Bwana aliye mbinguni, kwa kuangalia imani ile, imani ya mwendawazimu, anatusaidia. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Nitakuwa mfupi tu, muda kidogo tutamaliza. Nitatumia dakika 15 kuja neno la Bwana.
Alilonituma. Ujumbe wangu ni imani ya mwenda wazimu. Andika hapo juu, imani ya mwenda wazimu. Imani ya mwenye kichaa ndiyo inayotakikana mwaka huu. Hata hawa wanasiasa ni mpaka uwe na wazimu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mpaka uwe na wazimu, mpaka uwe na wazimu, mpaka uwe na wazimu, uwe na imani. Kuwa rais wa Kenya ni mpaka uwe na wazimu, uwe na imani ya kushinda wenzako. Haleluya, imani ya mwenda wazimu. Wacha tusome kitabu kile cha Marko. Marko 2. Wacha nifungue Biblia. Marko 2. Taka tu tusome pamoja. Marko 2. Bado dakika 10 tu tumalize ibada na twende huko kwenye crusade. Tuko na crusade hapo. Njoo tuone tu. Marko 2 mstari wa kwanza unasema, baada ya siku kadha wa kadha Kapernaumu, watu wakasikia kwamba amerudi nyumbani. Hivyo watu wengi wakakusanyika kiasi kwamba hapakubaki nafasi yoyote hata mlangoni, naye akawahubiria neno. Ndipo baadhi ya watu wakaja. Weka mstari hapo. Watu wakaja, wale wenye imani ya mwenda wazimu wakaja wamebeba mgonjwa, haleluya, wa kupoza, akiwa amebebwa na watu wanne, kwa kuwa walikuwa hawawezi kufikiria kwa Yesu kwa ajili ya umati wa watu. Walitoboa tundu kwenye paa mahali pale alipokuwa yeye Yesu. Haleluya, pigie Bwana makofi. Naona watu wanne waliobeba mgonjwa wenye imani ya mwenda wazimu, wakatafuta nafasi, wametafuta nafasi, wakatafuta nafasi. Watu ni wengi sana, lakini hawana imani. Makanisa Likoni yamejazana sana, lakini hawana imani. Tukatafuta imani, wakatafuta kila njia, wakasema hapa ndipo kwenye njia tutatoboa, tutapanda juu ya paa. Nasi leo hapa Maximum Healing Center Likoni tumepanda juu, tuko juu ya paa. Leo tunatoboa, maana tuna imani ya mwenda wazimu. Haleluya! Huyo mgonjwa hakuwa na imani, lakini wale waliobeba maono ndio wenye imani. Nasi tumekuja hapa mtaa wa Sheli, tumebeba maono, lazima tuingie na juu. Tutatoboa kwa jina la Yesu. Hata wakiziba chini, juu hawatuwezi. Hata wasibe chini, juu hawatuwezi, maana juu kuna kaa Mungu peke yake. Haleluya! Mwanadamu anaweza kukuzuia chini, mwanadamu anaweza kukuzuia chini, lakini juu kuna mwenyewe, juu kuna mwenyewe. Watu hawa hawakuzuiwa juu. Haleluya! Walikuwa na imani safi, imani ya mwenda wazimu. Hawakuwa na wasiwasi lolote likitokea. Kama ni kununua mabamba tutanunua, kama ni kujenga tutajenga, kama ni kupigwa tutapigwa, maana wana imani ya mwenda wazimu, wana imani ya mwenda wazimu. Nasi tumekuja Likoni, tuna imani ya mwenda wazimu. Likoni kuna dini, Likoni kuna dini, kuna dini nyingi, kuna dini nyingi, lakini tumekuja wakizuia chini, tunapanda na juu. Haleluya, haleluya. Watu hawa wanne, nataka iwe wewe na mimi leo, uwe wewe na mimi. Unabeba wagonjwa, unabeba wenye shida, unabeba wote, unawaleta kwa Yesu. Haleluya. Nami nakukaribisha mahali hapa. Hapa ndipo penye Yesu, hapa ndipo penye Yesu. Njoo hapa muone Yesu, njoo hapa muone Yesu.
Wachana na vituko. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu hawa wanne nawapenda sana, maana hawakujali gharama, hawakujali kuchoka, hawakujali Bwana, hawakujali. Walisema leo hata kama ni kuchoka, nitakuwa hapa mtaa wa Maka. Hata kama ni siku ya mwisho, nitakuwa mtaa wa Maka. Maana watu hawa hawakuchoka. Kubeba kitanda na mgonjwa ni kazi Bwana. Haleluya. Anaonekana si ndugu yao. Haleluya. Sio ndugu yao wala si mzazi, bali walibeba mtu tu, wakamwambia twende kwa Yesu. Walipofika karibu, wale wenye dini wote wamezuia milango, wanasema hakuna nafasi. Lakini nampenda watu hawa, siku aliyofufuliwa, siku aliyokombolewa, siku aliyoponywa, wakampisha wenyewe. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Nakwambia ukiwa na imani ya mwendawazimu, watakupisha wenyewe, watakupisha. Ukikutana na Yesu watakupisha. Haleluya. Wakamupisha, wakamupisha, maana ameponywa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwendawazimu anapoingia banda la feri huwa anapishwa. Anapoingia stadium anapishwa tu, anapishwa. Watu wanamwogopa mwendawazimu, maana ana nguvu nyingine. Haleluya. Alipoponywa yule mgonjwa wa kupoza, akapishwa na wakuu wa dini. Wakuu wa dini leo, wakuu wa shaki, mutatupisha leo, mutatupisha, mutatupisha tuitoke na miujiza yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Wewe mtazamaji wangu, hata ukiwa nyumbani, kuwa na imani ya mwendawazimu. Kaa na imani ya mwendawazimu. Siku ukiponywa watakupisha. Hao waganga watakupisha, hao wachawi watakupisha kwa jina la Yesu. Bora ukutane na Yesu. Haleluya. Maana ukikutana na Yesu vitu vyote vinakutii, maana ni vyake. Haleluya. Hata ukimwi unakutii, kansa inakutii, maradhi yote yanakutii. Hapo hospitali unaponitazama, hata kama una kansa, kutana na Yesu leo, hiyo itaenda kwa jina la Yesu. Hata kama una TB, huna mtoto, kutana na Yesu, maana vyote ni vyake. Yeye ndiye aliyeviumba, vyote ni vyake. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia kuna kitabu chengine, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, Luka 8 inasema hivi: kuna mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingi, akaharibu pesa zake kwa sababu ya imani ya dini. Alikuwa mwanamke wa dini sana, anapenda dini sana, anapenda maombi sana. Yeye anashikilia dini, hamtaki Mungu. Akang'ang'ana na waganga, akamaliza pesa, akazunguka. Kitabu kile cha Luka 8 mstari 46 inasema mwanamke yule akatapatapa, lakini kuna siku alikutana na Yesu. Haleluya, haleluya. Alichukua imani ya mwendawazimu, akatafuta nafasi, akasema hapa ni lazima nipate nafasi. Hawa wote wananijua, hawa wote wananijua kuwa mimi na damu, siruhusiwi kuingia kwa watu. Lakini leo nimekuja kukwambia, chukua imani nyingine, imani ya mwendawazimu, imani ambayo haijali kufa. Haleluya. Imani ya Alshababu, anajilipua tu, najua anaenda wapi, yaani bora afe lakini asishikwe. Haleluya. Akasema hapa ninararua, ni lazima nimguse Yesu. Na kama watanipiga shauri yao, wataniacha Shauri yao hapa, dawa ni kumuona Yesu, dawa ni kushika Yesu. Akatafuta nafasi, namuona yule mama anapiga raundi, hata hana maneno, anazunguka huku, wakina Petro wakimwangalia, anarudi kwa Luka, anaenda kwa Mathayo, anaenda kwa Yohana, anaenda kwa Andrea, akapata nafasi kwa Yuda. Haleluya! Akatia mkono tu mmoja, na alipogusa pindo, damu ikaondoka, damu ikakwama, shida zikaenda, matatizo yakaenda, uchawi ukaondoka, laana zikaenda, dhambi zikafutwa. Haleluya! Kugusa pindo moja tu la Yesu, kila kitu kikaisha, na akapata heshima, akaonekana mbele za watu. Yule mwenye damu asiyependwa akaonekana tena mbele za watu akidunda, mbele za watu akidunda, akaachwa, hakupigwa mawe, hakufanya lolote, wakamwogopa. Na mimi leo nimekuja kukwambia, ukigusa Yesu umepata kibali, ukipata Yesu umepata kibali. Hapa Sharks, ukigusa Yesu umepata kibali.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu nampenda, maana kuna mahali nilimgusa.
Amina.
Nilikuwa sina heshima Bwana.
Amina.
International preacher si mchezo. Nilikuwa sina heshima. Sina heshima Bwana. Sina heshima, lakini siku nilipomgusa Yesu, ndio maana leo niko hivi. Ndio maana leo niko hivi. Ndio maana leo niko hivi. Si mtoto mdogo mimi, nina miaka 60, sasa naenda 60, sasa naenda 60, lakini ukiniona weza sema ni mtoto wa shule. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakwambia leo gusa Yesu.
Amina.
Tafuta njia yoyote, hata kama ni gharama, lakini umpate Yesu. Hata kama ni gharama yoyote, umpate Yesu. Hata kama kuna shida gani, umpate Yesu. Na washukuru watu wa TV hawa wanzolefu, najua watagusa Yesu leo, watampata Yesu. Nyote mnaotazama mtampata Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Bwana asifiwe. Muda wangu ni kidogo. Nakupenda sana. Jioni nina kazi kubwa ya kumaliza. Jioni nina kazi kubwa ya kumaliza. Na mimi nakuomba usimame tu. Usimame. Dawa nyingi haiwekwi pilipili. Dawa nyingi haiwekwi pilipili, lakini dawa kidogo ndiyo inayowasha. Nimekuwa